Ambayo ilikuwa imebaki BOT kaiuza Qatar. Kwa hiyo maumivu bado yanaendelea kwa Watanganyika, naomba muipigie hiyo na yenyewe kelele. Kaiuza kama ameiuza leo ama aliuza jana, lakini imeuzwa katika leo au kuamkia leo ama kuamkia jana. Ndani ya siku hizi mbili kumefanyika biashara kati ya Tanzania na Qatar ambayo ni Abduli kasimamia hiyo biashara ya kuuza gold ambayo ilikuwa imebaki katika kule BOT. Ya ni akiba ilikuwa ni kama tani 4 hivi za gold zimeuzwa. Kwa hiyo maumivu bado yanaendelea kwa Watanganyika, tunayo kozi ya kupambania. Tuendelee wadogo zangu kupeleka moto. Mnayasikia mambo hayo? Hayo ndo mambo hayo. Haya.
Yaani hawa mbwa kazi yao wenyewe ni kuuza tu, sio kuweka. Vili waliovikuta wanavichukua wenyewe, hawaweki, wana kazi ya kuchukua tu. Yaani wenyewe kazi yao ni kuchukua tu. Wacha wachukue, lakini siku zao zinahesabika. Hata wakichukua hawawezi kubeba ardhi yote ya Tanzania wakaihamisha wakaipeleka huko Uarabuni. Hata wakichukua hata ni 20, yaani watachukua, mwisho wa siku mashimo yale Mungu kwa sababu ametupa sisi, ni zawadi yetu wa Tanganyika. Hiyo ni zawadi yetu wa Tanganyika ametupa Mungu. Mungu atatujazia tena yale mashimo, hawatatuachia mashimo, wakae wakijua. Sasa si wameshauza kila kitu, basi sasa hivi watakuja wauze matako yao, ndio kilichobakia. Maana sasa hivi washauza kila kitu cha Watanganyika, wameuza, alafu wanaenda kuwekeza Zanzibar. Waende wakawekeze, lakini siku zinahesabika. Saba saba tunatoka.
Na ndio maana tukiwaambia Watanganyika tutoke kwenye hili taifa letu, tunamalizwa chini chini, rasilimali zinauzwa, Watanganyika hawaelewi, wanakuja kuzinduka kitu kimeshaondoka. Amkeni tukomboe hili taifa, nchi isimaliziwe, rasilimali za Tanganyika zisimaliziwe zote, tuokoe hata kidogo. Watanganyika hawaelewi, wachache wanaturudisha nyuma. Ndio maana leo tunafikishwa katika hali, shawaambia kabisa, Samia hayuko kuiendeleza Tanganyika, Samia yuko kupambania Zanzibar. Samia yuko kuiendeleza Zanzibar, sio Tanganyika. Muelewe, yule ni Mzanzibari, hajazaliwa kwenye ardhi ya Tanganyika hata siku moja. Hawezi kuinufaisha Tanganyika akaacha Zanzibar. Ataendelea kuibangaza Tanganyika hii na sisi kutubangaza. Samia hajawahi kumpenda Mtanganyika, lakini Watanganyika hatuelewi, na ndio maana leo mpaka ametoa amri Watanganyika wenyewe kwa wenyewe tunauana. Wewe ulishonaga wapi taifa linapigana wenyewe kwa wenyewe kama hapo katikati hakuna mtu? Si ndio Samia mwenyewe alotoa amri? Lakini Watanganyika tukiwaambia amkeni tukomboe taifa hawaelewi. Hao wenyewe wanayekuja kutubangaza, wanayetuonea hawajui kama wanaonewa Watanganyika wenzao. Iko siku Samia ataondoka kurudi Zanzibar. Je, wewe leo unayenihukumu mimi, leo unayenifanyia mimi mabaya, ukumbuki tutabaki wote, wakina Mlilo wote, wakina Mafolo, wakumbuki tutabaki nao Tanganyika? Hawa hawajui wataishi na Samia milele. Samia akiondoka tukamchagua rais mwingine, watakuwa salama hao? Lakini viongozi kwa vile akili zao wameshikiwa kupelekwa kama mapunda kuongozwa, nendeni mkasemea, hawakumbuki hayo, kwa sababu tayari wana fedha, wana mali, wamejirundikia, wanajua wataishi milele katika hii dunia. Hatutaweza kuwafanya chochote, ila tuwaambie tu, tukikomboa ukombozi wetu wa hii Tanganyika, Samia tukimuondoa, nyinyi wote mliotubangaza, nyinyi wote viongozi mliotubangaza, tutadili na nyie na familia zenu. Mtarudi kwenye umasikini tulioishi sisi, mtarudi kwenye hali ya umasikini tuliopitia sisi Watanganyika. Hatuwezi kukubali Watanganyika, tutokeni Sabasaba. Yaani Sabasaba ndio ilipobakia kwenye ukombozi wa nchi wetu. Tusipotoka hapa tujue tunaendelea, tutaendelea kuuliwa, kuchinjwa, maisha yatakuwa magumu, hakuna ambaye atabaki salama. Kila nyumba itakuwa na msiba. Kila mtu ajiandae nyumbani kwake patatokea msiba. Kila siku misiba ya kuzika, kulokota maiti pataendelea. Samia yuko kwa ajili ya kuua tu, hayuko kwa ajili ya kusimamisha Tanganyika, hayupo. Na Watanganyika mnasahaugi sana haya maneno wanayeongea Samia, msichukulie kama ni maneno tu. Ni tayari kamati ya CCM haramu ilishaka ikaongea, ni ujumbe tunafikishiwa. Kumbukeni kauli zake zote anazoongea zinakuja kutokea baadaye na vitendo vinatokea. Kuna kauli tu ile aliyosema kwanza, ningekuwa na uwezo ningewatupa vijana katika nchi za jirani. Kashaenda Rusia, vijana hapa wanaandaliwa wanapelekwa Rusia kwenye jeshi huko. Ni nini huko? Sikuuliwa. Samia anatoa kauli tayari imeshafanyiwa mipango.
Imeshafanywa mipango, imeshafanywa mipango. Yeye anakuja kutufikia taarifa, lakini zamani sana washamaliza, tunakuja kusikia CCM wanauza rasilimali za Tanganyika zamani sana zimeshaanza kuuzwa, baadaye tumeshachoka, ndio tutakuja kupata taarifa. Tayari wameshakaa kamati yao, wameshakaa wameongea, anakuja kuropoka, kitu kimeshatendeka. Watanganyika, fungueni masikio mlipolala. Watanganyika, angalieni nchi ni ya kwetu sote. Angalia kwanza taifa lako na udongo wa ardhi yako, na ujiulize we Mtanganyika, kwanzia umezaliwa kwenye ardhi yako, una faida gani kwenye hiyo ardhi? Au hiyo ardhi ya Tanganyika ilikushakuletea manufaa gani kwenye maisha yako? Je, unaishi maisha sawa na Mlilo? Mtoto wako anasoma sawa na Mlilo? Jitafakari kwanza wewe na yule kiongozi muweke pale. Jitafakari, angalia maisha unaishi wewe na maisha unaishi wewe. Jiangalie, yapo sahihi? Na ndio maisha unastahili kuishi. Angali Mlilo ni Mtanganyika, aliozaliwa Tanganyika. Mali katoa wapi wewe ukose hizo mali? Magari anayoendesha katoa wapi wewe ushindwe kuendesha? Nyumba anayeishi katoa wapi wewe ushindwe kuendesha hiyo nyumba? Shule anayesoma mtoto wake, yeye kaitoa wapi mpaka mtoto wako asiingie kwenye ile shule? Jitafakari Mtanganyika kwanza, jielewe. Kwa nini kiongozi aishi maisha haya na mimi niishi, na wakati tuko kwenye ardhi moja na maisha yote tuko kwenye ardhi ya Tanganyika na kila mmoja anatakiwa kunufaika na ardhi ya Tanganyika. Kwa nini wao ndo wanufaike? Jitafakari Mtanganyika, una faida gani kwenye taifa lako? Angalia kwanza una faida gani? Wewe ni nani? Tusio tu tunaongea Watanganyika wengine mnaturudisha nyuma, wakati napiga kelele kwa ajili ya kizazi chako na wewe mwenyewe. Unakaa kusherehekea taifa la nje, linakusaidia nini? Umeshachunguza taifa lako? Leo unakuta mtu amesoma, ana elimu, anashinda kwenye mpira, anashinda sijui kwenye, yani anashinda kwenye vitu ambavyo havina umuhimu wa maisha yake wala kujengea taifa lake. Hebu chukua sekunde chache, jitafakari Tanganyika yako ipoje. Itafakari Tanganyika yako na wewe mwenyewe na maisha unayoishi. Leo chumba kimoja wanalala familia ya watu 20, lakini kwa Mlilo kuna chumba cha mazoezi, chumba tu cha kwenda kufanya mazoezi. Wewe hicho chumba kimoja mnaishi familia 20. Mlo mmoja mezani mnachangia wote. Ndio maisha ya Watanganyika. Hatujafikia huko. Watanganyika tukatae. Kama tulikataa kutawaliwa na Muingereza, na leo tukatae kutawaliwa na Mzanzibari. Mzanzibari ni lazima aondoke kama tulivyomuondoa Muingereza. Kama tulivyomkimbiza Muingereza, leo hii tutamkimbiza Mzanzibari. Hatuwezi kutawaliwa na ngozi nyeusi. Mataifa mengine yanashangaa kwanza, tumeshindwaje? Kwa nini wenzetu Kenya waweze, si tushindwe? Kwa nini wenyewe wawe na umoja kwenye mambo ya nchi yao? Kwa nini kitokea habari ya nchi yao Wakenya wote wanaungana, makabila, udini wanaweka pembeni? Hii ni taifa, ni nchi yetu tu, wanasimama bila hata kusema tutoke kwenye maandamano. Wakiona vitu vimepanda bei wako barabarani. Lakini sisi chuki, ubinafsi, roho mbaya, hatupendani, kuuzana kwa ajili ya rushwa, pesa. Pesa inakufanya unamuuza Mtanganyika mwenzako, ambaye Mtanganyika mwenzako huyo ndio baadaye ndio ukombozi wa pesa inakufanya unamtoa mtoto wa jirani yako akauliwe. Pesa. Watanganyika ni jinsi gani tumekuwa tuna roho mbaya? Kwani tusiweke hiyo pesa pembeni tukaangalia bendera yetu? Leo hii bendera yetu iko kwenye kigajagio, tunaikanyaga. Yaani bendera imekuwa chini, pesa imekuwa juu. Yaani unaiabudu pesa, nchi yako inaangamia. Ukombozi wa taifa lako. Ulishafikiria kizazi chako kijazo kitaishi maisha gani? Ulishafikiria we Mtanganyika? We mwenyewe umeshajifikiria maisha yako tu uliokopo naye hapo? Mtanganyika toka tukaandamana, unaogopa kifo, hata hapo utakufa. Kifo sehemu yoyote, naweza nikaongea hapa nikamaliza nikafa. Kifo kinakukuta sehemu yoyote, na ni bora ukafa ukipazia sauti yako nchi yako. Hata watoto wako itakuwa utaacha historia, watakuja kujua familia yetu kuna mmoja alisimama na kupambania maisha magumu, ukombozi hamtaki wa Tanganyika. Bado maisha yakiwa bado, tukianza kuuliwa mnatoka kwenye mitandao tena kupiga kelele, jamani, nyumba yangu inachukuliwa, mtoto wangu katekwa, katekwa, toka tukakomboe taifa asitekwe. Nyumba yangu inauzwa, mahakama nisaidie. Mama Samia, Mama Samia, mama yako huyo alikuzalia watoto wako. Mama Samia ndo anayetuma watu waje kutoa hiyo nyumba hapo. Mama Samia ndo anataifisha hapo wake wekezaji. Unakaa kulia na mtu ambaye ndo aliotuma watu. Na huyu Samia haramu muuaji katukamata sehemu moja, tukajua kucheza na akili za Watanganyika, na ndio maana leo katuunganisha Watanganyika kwa Watanganyika wenyewe kwa wenyewe wauane. Mimi nasambaza tu pesa, ukiua vizuri unapanda cheo, ukifanya kazi nzuri kama mkuu wa mkoa umefanya kazi nzuri utakuwa waziri kesho kutwa. Yaani watu wanaangalia vyeo, hawaangalii raia wa chini wa Tanganyika, hamwangalii raia wake Tanganyika, anaangalia cheo.
Leo Mtanganyika anathamini cheo kuliko maisha ya mwanadamu. Leo Mtanganyika anathamini rushwa kuliko uhai wa binadamu. Leo Mtanganyika anathamini kupandishwa cheo na kuwa kabisa, kuwa kwa sijui mbunge wapi kuliko kuangalia bendera, yani bendera ya taifa imeshuka cheo. Leo bendera yetu iko wapi Watanganyika? Kijani chetu kiko wapi? Kijani kiko wapi? Tanganyika yenye kijani iko wapi? Kwa nini leo Samia atutoe kwenye ukoloni? Yani tutoke kwenye ukoloni. Samia ameturudisha wa ukoloni. Nyerere katutoa kwenye ukoloni. Marais wote waliopita, Samia kaja kutuvusha, katurudisha kwenye ule ule ukoloni tuliotolewa Nyerere alokuwa na upinga. Ndio huu hapa leo tunao. Ndio huu hapa. Yaani huyu Samia hana tofauti na Muingereza. Hana tofauti. Tunashindwa kumtoa. Maana katurudisha kule kule tulipopita. Kule kule. Na hata Muingereza hakutuua hivi kama alivyotuua yeye. Hakuua Muingereza. Lakini yeye ameua. Lakini Mtanganyika ukimwambia anabaki mitano, ndani kwake kaeka kijani kizima. Ni mapicha ya Samia mpaka kitandani kwake kijani. Samia anakusaidia nini? Mke wako mjamzito hapo, akienda hospitali Samia anakuja kumpa huduma ya kwanza. Blocks tu za kuvaa nesi ana, mke wako anakufa. Kalete blocks, simzalishi huyu mpaka ulete. Wewe ndio unakazana mama mitano, Samia kumamayo mitano. Unamwambia Samia mitano kumamayo, mke wako anakufa uko na mimba. Samia mitano anakupa kuja kupa ajira. Samia anakusomeshea watoto wako. Umebaki tu mitano mitano. Samia nani kwako? Nani kwako we Mtanganyika? Funguka Mtanganyika. Hii nchi sio ya Samia. Hii nchi sio ya Samia, ni ya Watanganyika wote. Watanganyika amkeni tukakomboe taifa. Mwenye uchungu na taifa lake atasimama, atapaza sauti yake. Tarehe 7 ni lazima tutoke wote Watanganyika wanaishi kwenye hizi ardhi ya Tanganyika, tukakomboe hili taifa. Ni la kwetu sote. Wewe kama sio Mtanganyika, andaa virago vyenu, nenda kwenu, tuachie Watanganyika. Kama hutoki kwenye ukombozi huu, wewe sio Mtanganyika. Wewe sio Mtanganyika. Wewe Mtanganyika unashindaje kutoka kwenye nchi yako, kwenye ukombozi wa nchi yako? Unaogopa kifo? Unaogopa maneno? Na wale waliokufa, walio tarehe 29 hawakuogopa kifo wale. Wale ndio mashujaa. Hatuna mashujaa tena Tanganyika. Kwa wale ndugu zetu waliouliwa ndio mashujaa. Leo hii mtu aliposikia, yani kuna Watanganyika wenyewe mataira. Kauli aliyotoa leo Chalamila jana, Matanganyika yataogopa na kujifungia uvunguni. Ni maneno tu hayo. Watashindwa kutoka na kukomboa. Tutumie kauli yake ndio nguvu na silaha, tutoke Sabasaba. Maneno aliyoyaongea ndio yatupe ujasiri. Maneno aliyoongea ndio yatupe muungano. Maneno aliyoongea yatupe nguvu ya kutoka na kugombania ili taifa. Ndio mshikamano uanzie maneno yake yeye ya Chalamila. Maneno yake ndio tutoke watuue. Kama walienda kukodisha silaha mpaka huko huko Urusi, waende mpaka na Kenya na Uganda wakatuletee. Tumezoea silaha, watuletee mabomu. Sasa hivi watulipue kwa njia ya madomu, lakini maandamano yako pale pale. Tunatoka kukomboa taifa letu. Tumechoka kuburuzwa kwenye taifa letu. Hatuwezi kuonewa, hatuwezi kuwa masikini, hatuwezi kufungishwa midomo. Lazima tutoke tukakomboe taifa letu. Ni la kwetu sote, sio la Samia. Aendelee mwingine.
Mbona kimya jamani? Aendelee mwingine, ashike ashike mwingine. Huyo Samia, Waingereza hawakuua watu. Waingereza tena, bendera yetu sisi haina nyekundu kwa sababu Waingereza walikabidhi taifa vizuri kabisa. Yaani huyu mkoloni mweusi ndio amekuja kuwa mbaya kuliko yani. Yaani anachokitengeneza Samia, anatengeneza kitu kama ambacho kinatokea sasa hivi South Africa, ndicho anachotaka kitokee Tanzania. Kwa sababu kama angeachia kwa usalama, kwa utaratibu tu yani, pole pole tu yani, haya asingetokea. Lakini anachokitengeneza Samia, nawaambieni tuko hapa Chuga, mtakuja kukisikia kati ya Mtanganyika na Mzanzibari, kitakachokuja kutokea kati ya Mtanganyika na Mzanzibari. Hii yote yani, kila kinachotokea CCM wapo, yani huo ni mkono wa CCM, watawajibika. Yani machafuko wanayatengeneza CCM na serikali yake. Inatengeneza machafuko yenyewe, inachochea machafuko yenyewe, kwa sababu hivi tunavyovidai wana uwezo wa kuvifanya na kuvitekeleza. Kwani shida iko wapi wakitupa katiba mpya? Shida iko wapi wakitupa katiba mpya, wakaweka mahakama huru?
Shida iko wapi? Hii yote wanataka wao. Tunataka haki. Wangetupa haki, haya yote yasingekuwepo. Watoe tunavyovihitaji sasa hivi, alafu waone kama wanaharakati watakuwepo. Wafanye tunavyohitaji sasa hivi waone, kwa sababu sisi hatutaki kitu kibaya. Sisi hatutaki machafuko. Sisi tunataka haki. Hatutaki watu watekwe, hatutaki watu, tunataka watu wakae kwa amani. Tunapenda sana amani ya nchi yetu, tuna respect ya amani ya nchi yetu, yaani tunaipenda, tunaiheshimu, yani sijui tuambie vipi ili mtuelewe. Lakini nyinyi CCM ndio chanzo cha mvurugiko wa amani, kwa sababu hamtaki kuwapa watu haki. Sasa wewe, mimi leo nina hiki kinachokuja ni kishindo cha wakoma wanne. CCM tunawaambia hiki kinachokuja ni kishindo cha wakoma wanne. Walisema ni afadhali kuliko kufa na njaa humu ndani, tutoke tuingie huko kwa Washami, tuende tukatafute vyakula ndani ya nyumba za Washami. Wanaosoma Biblia hiki kipengele wanakijua, wanaosoma Biblia hiki kipengele, aje mchungaji hapa tuambie hiki kipengele. Wakoma wanne walitoka ndani ya nyumba wakaingia kwa Washami kwenda kutafuta vyakula. Kilisikika kishindo kama kuna watu 5,000 au 10,000. Kumbe ni nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya wakoma. Walisema tunaondoka kuliko kufa ndani, bora tukafe tunatafuta chakula, tukapigwe tukauawe huko wakati tumekwenda kutafuta chakula. Sasa ndio hiki kinachotokea kwa wanaharakati. Hiki ni kishindo cha Washami, wanakwenda kutafuta chakula. Tunataka haki. Washami tumechoka, tuko wachache wanaharakati, tunakwenda kulikomboa taifa kwa wapumbavu wengi, tunakwenda kuwakomboa. Wanaharakati tuko wachache, lakini sisi tuliopo wachache, basi hii sauti yetu na uchache wetu inasikika. Nyinyi hamuogopi? Nyinyi UVCCM hamuogopi? Tuko wachache, mnazifunga akaunti zetu kila siku, mnazishambulia, mnatuteka, mnatuua, mnatubaka, mnatunajisi, lakini tumo tu sisi wachache ambao tupo bado tunaendelea kupambana kupigania hii haki, lakini sauti yetu hii wachache inasikika. Na ukiona mtu kafanya ukipiga jiwe ukiona mtu kabuna limemfika. Sasa ukiona kina Chalamila wameshaanza kuongea, sijui akina nani wameshaanza, tayari sisi wachache Washami, kishindo chetu Washami, kishindo cha Washami kimesikika. Kishindo cha wakoma wanne kimesikika kwa Washami. Washami ndio nani? Ndio serikali ya Tanga ya CCM, ndio serikali ya hawa manyang'anyi, ndio serikali ya hawa vibaka, ndio serikali ya sijui hata niwaiteje, sijui mafirauni. Firauni haliwatoshi. Hiki ni kishindo cha wakoma wanne. Tunakuja, tunakuja kwenye nchi ya Washami. Piga kelele hosti, tunakuja Sabasaba tarehe 7 mwezi wa saba. Hatuogopi vituko vyenu. Twende kazi ya mikoteni.
Nani ambaye hajachangia awashe maiki aendelee jamani, hakuna kupoa. Jamani, wabunge mliokopo juu, ambaye hajachangia ni anadaka maiki, alipomalizia NTG unapiga pale pale kwenye mshono, hakuna kupoa, hakuna kucheka nao hawa. Wache watu block akaunti zetu hapo juu, lakini ujumbe wanaupata. Yaani ujumbe unawaingia. Labda waje kutushona midomo, Watanganyika wote milioni 70 waje kushona midomo, lakini kama midomo wanatuachia, wanafunga akaunti, tunafungua. Yaani mpaka iwaingie kwenye mshono, iwaingie kwenye maini. Samia sana penyezewaga za TikTok. Kampenyezeeni na hii, waambie wamesema hivi, wamekata hiyo kauli ya Chalamila, wameipinga. Yaani vikubwa wanakuja. Wamesema wanakuja, andaa vifaru wanakuja, weka wa mgambo wako, chukua hadi wagambo uliowafundisha waeke barabarani. Waje kusimama hadi kwenye nyumba zetu, tunakuja. Yaani tunakuja Sabasaba, mtasema mbona mtaongea? Mwaka huu mtaita maji mma. Safari hii mtaita maji mma. Hatutakubali mtu auliwe na hatuko tayari mtu auliwe. Yaani mtakavyokuja nyie tu, yaani nyie mtakavyokuja.
Safari hii mtaita maji mma.
Ndio jinsi tutakavyowapokea. Mwingine jamani anayetaka kuendelea aendelee. Jamani wabunge mmelala au?
Wabunge hapa juu mmelala au mmesinzia?
Ameingia hapa, sijamsikia akizungumza.
Leon amefungua mic,
Wabunge mmetupwa.
Guys, guys, guys.
nadhani anataka kuongea.
Yaani wabunge wako alafu wabunge nyewe ambao mjaongea hapa juu kisukari kitawamkia kwenu. Mnapanda hapa juu alafu unazima mic uongee. Sasa we ni mbunge au maana hili ni bunge la wananchi, bunge la wanaharakati, au mlikuweko kwenye mmoja wa bunge la Samia? Yaani maana lile bunge la Samia ni bunge la viraza, alieleweki. Sasa lakini sisi tunajitambua, ndio maana tuko hapa. Tunajielewa kwa nini tuko hapa. Mpaka unapanda juu, si unajua wewe umekuja kuongea. Mpaka umewekwa hapo juu na ukajua kuzima mic, si unajua unakuja kuchangia. Wabunge tusiangushane basi. Twende moto uendelee pale pale tulipoishia.
Jamani, mnaogopa?
Anayetaka kupanda pia tume request hapa, tumpe nafasi.
Naomba niongee, lakini nimeona Leon nikawasha mic, labda nikajua anataka kuongea. Leon, kama unataka kuongea ongea, lakini wengine tumepanda sasa hivi, kwa hiyo tunafuata utaratibu. Kuna wengine tumewakuta. Sasa kama kuna mtu anataka kuongea ongee, kama hamna basi tungine tumwage nondo.
Mwongeaji wewe endelea tu kuongea, labda atakuwa yuko mbali. Endelea tu kuongea kwa kuwa umeshawasha mic, endelea tupiga nondo pasipoe hapo hapo kong'onta.
Jamani wanaharakati mimi mtanisamehe kwa sababu nitakuwa kidogo natumia maneno makali, ila nachoweza
Pia yoyote hata ya kuzimu tumia.
ila ninachosema hawa wasenge, yani hawa wasenge, especially UVCCM, mimi nalia na UVCCM, yani hawa wasenge UVCCM kazi wanayo, kazi wanayo, nakwambia kabisa, yani wao waendelee kuomba, waendelee kupambana na mashetani yao na majini yao, sisi tukomboe nchi, ila tukikomboa nchi tutaanza kudili na wao, yani tutaanza kudili na ma UVCCM. Mimi binafsi kama nitaendelea na hizi harakati zangu, nasema kabisa nina listi kabisa, nina listi ya UVCCM wote ambao wana kawaida ya kuja wanajifanya wanatafuta watu, wanajifanya wanachomesha watu. Nina listi yao, tuna screenshot, tunaangalia details zao, tutawapata tu kistaili yoyote. Siku tukikomboa nchi, nyie UVCCM ni bora mkarudi nyuma sasa hivi, bora mkarudi nyuma sasa hivi kabla mambo hayajawakuta makubwa, lakini kuma la mama yake, yani tunavyokuja safari hii tunakuja kivingine, kwa sababu Mo 29 hatukudili nao sana hawa UVCCM. Tuliamini kwamba ndugu zetu njaa tu ndo zinawatesa, kwa ndio maana walikuwa wanajaribu kufanya kampeni kuua maandamano nini kwa sababu ya njaa. Ila sasa hivi tushajua kabisa kwamba nyinyi pia mnashirikiana, mnafurahishwa na haya matendo maovu yanayofanywa na hawa wa serikali haramu. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kampeni ya sasa hivi mpaka tunapofika Sabasaba ni kukusanya details, kuchora ramani. Jamani, watu tuliokuwepo ground, ni kukusanya details, kuchoma ramani, kukusanya details, kuchora ramani, kukusanya details, kuchora ramani. Yani at least, na sidhani kama hicho kitakuja kutokea tukafeli, na hatuwezi kufeli, ila ikitokea kwa bahati mbaya, kwa sababu ukiwa mwanajeshi unavyoenda vitani una mawili, kushinda vita au kushindwa. Lakini kushindwa kwako, at least yule unaenda kupigana naye salamu anakuwa ameipata. Sasa mimi nasema, mimi pamoja na timu yangu, mimi pamoja na watu wangu, kama tukishindwa kukomboa nchi Sabasaba, ila nyinyi UVCCM salamu mtazipata. Yani tutakuja kujibizana tena maswali hapa badala ya raundi yetu ya pili, kwa sababu haya maandamano yetu tunayoanzisha sasa hivi ni maandamano ya muendelezo. Yani tukishindwa Sabasaba tunakuja tena Mo 29, tukitoka Mo 29 tunakuja tena Disemba, tukitoka Disemba sijui hiyo Afcon yenu mnaotarajia kuileta Tanzania, hiyo sijui kama itafanyika. Yani hiyo haiwezekani kabisa. Kama huyu mama hajaachia nchi, sidhani kama kuna Afcon itatendeka hapa hii katika ardhi hii ya Watanganyika. Labda muipeleke huko Zanzibar, maanake mshaanza mipango, mnatengeneza viwanja huko Zanzibar, mnasema Afcon itachezwa Zanzibar, labda muipeleke kwenye viwanja vyenu hivyo viwili sijui vitatu huko Zanzibar, lakini kwenye ardhi hii ya Watanganyika Na serikali hii haramu, hata huko Afrika hatutofika. Watu tutakuwa tayari, wananchi washarudishiwa nchi yao. We just imagine, nimeona leo klipu ya wadada wawili wanasema kwamba wao walikuwepo kwenye Mo 29 walikamatwa. Kwa hiyo yani wamewaonga wale wadada, yani wanavyoongea tu wanaonekana kabisa wameongwa. Wanasema oh, sisi tulikuwa wahanga wa Mo 29 tukakamatwa, tukaenda tukakaa jela miezi 3, lakini tunaishukuru hii serikali ya Mama Samia ikatuonea huruma ikatutoa, na sasa hivi tunaendelea na maisha yetu, tunaishi maisha yetu. Kwa hiyo jamani, tunawaomba vijana wenzetu, sijui nini, msiandamane, msitoke tena kuma la mama yake, yaani wafanye watakavyofanya. Sabasaba tunatoka na safari hii hatutoki kizembe wanangu, safari hii hatutoki kizembe. Yaani maamuzi wanayo wao, waache watoe vitisho, waache watishe, waache watoe maneno ya kisenge, maneno ya kinini. Sisi hatuuziwi uoga. Watakavyotupokea ndo sisi tutakavyowapokea. Sisi tunasema kabisa maandamano yetu ni ya amani, maandamano yetu ni ya amani, ndio maana tumeyaita maandamano, ndio maana tunaita maandamano. Hivi nyinyi CCM mnabidi muelewe, kama tungekuwa tunataka tufanye vurugu, kama tungekuwa tunataka tufanye fujo, tusingeandika neno maandamano, wala zisizo barua sijui nini zisingetumwa huko. Sisi maandamano yetu ya amani, tunataka tulete ujumbe, tutume ujumbe kwenye hii serikali mbovu itimize yale ambayo tunayataka, ila watakavyotupokea na sisi ndio tutakavyowapokea. Hatuwezi kurudia makosa tuliyofanya Mo 29. Asanteni sana jamani, mi niko mazoezini hapa, naongea kwa jazba, kwa hiyo ningependa nimpe nafasi mtu.
Chukua tizi, chukua tizi kamanda, mazoezi ni muhimu. Piga push up kwa wingi.
Yani
Yaani fanya mwili ukae fit, yaani ukimshika kwanza ukampiga roba, unajua lile roba, yaani weka mkono ukakoma, ukimpiga lile roba ni anakunya tu chini, ni mavi anaachia tu, yaani ni unanyonga, alafu ukinyamaliza hapo unaondoka na silaha.
Yaani kija kukutana naye hata mmoja kwa bahati mbaya mamake nife.
Nyonga, yaani unampiga roba ya hatari, unajua ile roba, yaani roba ile double, unampiga roba mwachi mpaka anakunya kunya kutoa sauti, ndo anachokitafuta hicho. Na jamani, makamanda, nendeni mazoezi, msije mkatutapikia barabarani, msije mkaanza kudondoka dondoka huku huku, ni mapresha yamepanda, mafuta yamejaa. Acheni kula chipsi mayai, wachumba wawekeni pembeni, acheni mapenzi, yaani na mapenzi acheni pembeni, tukomboe nchi kwanza, mapenzi baadaye.
Wanangu, siku zimebaki chache, tufanye mazoezi, siku zimebaki chache kabisa.
Fanya weka mwili vizuri, kula matunda, chipsi mayai acha, kunywa maji kwa wingi. Huwezi kwenda mazoezi nyumbani kwako, piga push up, kimbia, fanya mazoezi ya kukimbia, ruka kamba, weka yani pumzi ikae fresh. Usije ukakimbizwa tukafikiri umepigwa risasi, kumbe umedondoka kwa mapresha. Tunakuacha njiani, tunaenda kukomboa taifa. Kwa hiyo tunahitaji makamanda waliokomaa vizuri, yani mtu ambaye akikimbia anajua, yani ni anakimbia suasa. Sasa unakimbia dakika 2 unahema kama fokwe. Fanya ekeni mazoezi vizuri, umeingia kwenye harakati, weka na mwili uwe vizuri. Uko kwenye harakati, weka mwili wako uko vizuri. Pambana, tunaenda kupambania nchi. Sasa umejamua, umechagua kifo kwa ajili ya nchi yako. Tengeneza mwili, utengeneza mazingira ya afya kwanza. Afya ndo muhimu. Ukiwa una afya mbovu, hatukomboi taifa. Afya kwanza, repea afya, kula vizuri matunda, fanya mazoezi, toka kwenye vita. Hatutaki hapa za mgogoro uje kutudondokea dondokea kama kina Mlilo au kina Mafole, uwe kama Makonda, tunakupeleka wapi? Matako yamekuzidia, mapaja yaonekani, unaenda wapi sasa wewe? Tunakuacha nyuma. Kwa jamani, wanaharakati, afya mbele kwanza, afya mbele kwanza, afya ndo muhimu, alafu ndo ukombozi wa nchi tunaenda kuchukua. Na jamani, aliyoko tayari awashe maiki aendelee.
Guys, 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 Watanganyika, Watanganyika, oa Watanganyika, yani tulipofikia sasa hivi tuko pazuri sana, tupo pazuri sana. Sasa hivi tunahesabu tu, tunakuwa tunahesabu siku na masaa, yani tulipofikia tunahesabu siku na masaa sasa hivi, muda wote panalipuka, hatuogopi kima yoyote, hatuogopi kima yoyote yule, na tuwashukuru sana wanazidi kututangazia kwamba tuna maandamano, yani wanazidi kututangazia kwamba tuna maandamano wao wenyewe eh. Haiwezekani, haiwezekani sisi ndo tupange maandamano, wao waogope.
Baadaye sisi waandamanaji ndo tuogope, wao ndo wanaogopa. Sasa hivi mtaani magari kama yote, yaani wanajizurisha kama kuku, anayetafuta vifaranga vyake viko wapi hivi? Yaani kwanza ni big point kwamba wenyewe acha waende kutupandisha, kutuonyesha kumbe Tanzania kuna kitu fulani kinakuja kuendelea. Kwa macho macho muda wote, kamera zote ziko Tanzania, nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Hatuuziwi uoga na wapumbavu wachache. Hatuwezi kuuziwa uoga na wapumbavu wachache. Watanzania tuishasema kwamba hakuna kitu tutakachosema kwamba kuogopa kifo ni kitu ambacho tuishakikataa. Hatuwezi sasa hivi kuogopa kifo. Yaani hilo ni jambo la kwanza ambalo sisi tushalikataa. Waje na slogan sijui kwamba wamepanga maandamano ni ya vurugu, wakiandamana tutawaua kama tutatoa adhabu kama ile ya 2025 tarehe 29 ile. I say hiyo adhabu si hatuiogope. Mje nao zaidi ya ile mara tatu, sisi tutakuwepo, tutakuwepo. Yani tutakuwepo, hatumuogopi kuma yoyote yule. Polisi hatuogopi. Na hizi klipu zenu sasa hivi mmeanza kurusha, sijui eti wamepanga kuchoma shule, sijui wamepanga nini. Oh, hizo shule tutachoma. Yani waambie tu kitu kimoja, tutachoma. Mtakavyokuja ndo tutakavyowapokea. Si ni mali zetu, hela zetu si ndo zimejenga hizo shule. Kila kitu, kodi zetu ndo zinazogharamika. Oh, tutachoma, tutachoma. Mtakavyokuja ndo tutakavyowapokea. Mtakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Wallahi nawapia, mtakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Moto ndo kwanza umeanza. Yani game ndo kwanza imeanza. Oh, tutachoma. Tutachoma. Na sio shule tu, hadi vituo vya polisi. Kama tulichoma mahakama, nyie makuma ni akina nani nyie? Mahakama tulitia moto vituo vya nyie ni akina nani kumamake? Oya. Oya, yani waambie nyie makuma nyie waje, oya kumamake nawaambieje? 77 imefika. 77 imefika. 77 imefika. Gen Z, msiuziwe uoga, msiuziwe uoga na kuma yoyote yule. Msiuziwe uoga. Yani msiuziwe uoga hata kidogo. Tuishatoka huko aise, tuishatoka. Tuishatoka kudharaulika. Yani wapumbavu wachache tu sisi ndo watufanye nchi tuishi, tunaishi nchi bila amani. Yani tunaishi sisi bila nchi amani, yani kwenye nchi yetu afu tunakaa bila amani. Tukija kwa wapumbavu wa Zanzibar ya mashoga machoko haya, tutarudi na slogan kwamba kama ya South Africa ni kwamba tunaenda kuzamisha kisiwa, tutawazamisha. Tutawazamisha. Hatuogopi kuma mwanajeshi, hatuogopi msenge. Oya, nawaambieje? Hawa Zanzibari wanajeshi, sijui polisi, kuma la mama, oya tunarudi. Yani sisi hivi hatumwamini mtu yoyote yule. Hatumwamini mtu yoyote yule. Hatutampatia nchi yetu jambazi. Hatutapatia nchi yetu jeshi. Oya, ni bora Islamic State watoke huko wanapokutoka huko waje kutuongoza sisi, lakini hatuwezi kuongozwa na mashoga. Kwa mamake nawaambieje? Tunarudi, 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 tunarudi. Gen Z 77 ikifika tena, sio tunaanza tarehe 6. Lissu anatoka gerezani, tunaunga naye. Tunaunga naye. Tunaunga naye. Tunaanza na Lissu tarehe 6, tutaenda 7, tutaenda 8. Yani maandamano yatakuwa ni endelevu. Maandamano yatakuwa ni endelevu. Sasa hivi sikakimbia, sasa hivi huko kakimbia wapi? Kwa Waarabu huko huyu maraya. Sikakimbia kwa Waarabu. Sasa hii nchi bado hajaikimbia. Yani bado hajaikimbia. Yani tuko na yeye mguu kwa mguu mpaka tumuone amenyongwa. Ikulu ile pale tutaingia, tutakaa sisi, tutaishi sisi pale hadi pale tutakaposema kwamba huyu ndo ambaye anatakiwa kusimamia nchi. Huyu ni ambaye atatakiwa kuongoza nchi yetu, ndo ambao tutampatia. Lakini hivi hivi I say vijana, kuanzia 6, 7 na kuendelea ni maandamano. Ni maandamano. Yani tujipange, tujipange. Tanganyika mpya inakuja. Tanganyika mpya inakuja. Yani nyie fanyeni vyote, hii serikali ya mfanyeni mambo yenu yote, muuze kila kitu nyie mnachojua kwamba hichi mnauza kitawasaidia, uzeni. Yani sisi tunawapa uzeni, lakini 77 tuna nyinyi, tuna nyinyi. Yani tuna nyinyi, tutakula sahani moja na nyie. Na ma UVCCM kumamae zenu. Yani ma UVCCM, narudi kwenu kumamake. Narudi kwenu. Wote mliokuwa mnaropoka ropoka mtandaoni, sijui mama mitano tena, sijui kuma imepanda, sijui imeshona kibuyu, sijui nini nini imeingia, nini imekalia, kuma la mamake. Baada ya kuchukua nchi, mtafute machaka. Mtafute machaka. Aise, mtaenda kulima katani au mnyongwe. Mtaenda kulima makatani au mnyongwe, mtachagua nyinyi. Mwamie Zanzibar, na Zanzibar tunakuja kuihamisha. Yaani tunakuja kuizamisha. Muungano si ni sisi tuliweka, basi tunakuja kuizamisha ile. Yaani tunakuja kuizamisha. Hii game ndo kwanza imeanza. Mmeyataka yenyewe, hii game ndo kwanza imeanza. Hatuwezi kuongozwa na kiongozi mpumbavu, maraya, muuza kuma huyo Na mashoga wenzio, jopo zima la mashoga kuanzia serikali mpaka ngazi ya mwisho, hatuwezi kukubali, hatuwezi tukakubali. Ni bora nchi tubaki bila uongozi wowote, tujitawale sisi wenyewe. Tukiamka asubuhi tunajua kwamba leo tunaenda kufanya kitu fulani, sisi wenyewe ndo tumejipangia. Mnataka mtufanye tuwe maskini. Sasa hivi tumebakiwa na asilimia 13 za kukopa mikopo nje. Hizo asilimia zikishaisha, hatuna chochote kile ambacho tunaweza kukopa. Tunapigwa block down, tunakuja kuuzwa. Mnataka turudi tena kutumikia wapumbavu? Mnataka tuje kuuzwa eti tunakuwa tunaambiwa muda wa kulala sasa hivi ni saa 8 mchana? Huo upumbavu hatutauvumilia, hatutauvumilia. Hii ngoma mlioingia sasa hivi imepanda mtumbwi wa vibwengo, yaani imeshapanda mtumbwi wa vibwengo na ukweli utabaki pale pale kumamake.
Hausikiki, sijui umemaliza, sijui mtandao wanakushughulikia.
Oya, mimi nawasikia labda live ndo inachezewa.
Hatukusikii.
Mimi nawasikia live labda ndo inachezewa. Hosti.
Basi kabla hosti hajashushwa, Jeje karibu, Jeje karibu.
Jamani.
I say mimi nawasikia, labda live inachezewa.
Anasikika, unasikika, unasikika, unasikika vizuri.
Labda live inachezewa. Oya, taptapuni hapo chini. Oya Manguchiro eh. Oya Vinepa. Oya gongeni hapo like hapo chini makopa kopa kama yote kumamake. Hii bado hii game ndo kwanza imeanza. Oya hapo chini mshushe makopa kopa.
Tunakusikia.
Makopa kopa hapo chini oya. Taptapuni hapo chini. Taptapuni hapo chini. Oya mnanisikia? Taptapuni hapo chini. Oya taptapuni hapo chini mtume makopa kopa. Taptapuni hapo. Taptapuni oya, mnaonisikia mtajiambia kwamba mnanisikia.
Mr. Leon ushamaliza, tumpe Jeje ana taarifa.
Oya ninaongea labda nyinyi ndo hamsikii, nawaambia live inachezewa. Mimi naongea huku, mimi naongea niko moto aisee. Mbona nyie siuelewi?
Tunakusikia, tunakusikia vizuri.
Sasa mbona unaniambia niongee, niongee tena naongea mara ngapi? Oya Gen Z. Oya gongeni kwanza hapo like.
Anataka Jeje anatakiwa aongee, Jeje anatakiwa aongee, Jeje ana taarifa ndo anakwambia.
Ah, okay sawa. Jeje ongea, Jeje karibu. Da, mmenitoa kwenye focus.
Okay. Maskini pole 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 pole. Yeah, nimeona niibe nafasi, lakini kabla ya kuongea kile ninachokiongea, kwa sababu inawezekana wengine hata jana hawakuwepo kwenye ile live, labda nisome huu ujumbe kutoka kwa mmoja wa daktari aliyekuwepo kwenye Mo 29 Muhimbili mwaka jana. Alituma ujumbe wa siri unasoma hivi: kwenye maandamano kuumia ni kitu ambacho kipo, na kama mnavyojua sisi wameweka watu wao kila kona kwenye hospitali za serikali. Mfano hapa Muhimbili, mkurugenzi anateuliwa na Samia. Shida iko hivi, Mo 29 majeruhi wengi waliletwa hapa Muhimbili na mimi nilikuwepo kazini wakati maandamano yanaanza, na tuliwapokea majeruhi wengi tu, ila siku ya pili miili ilikuwa mingi kuliko majeruhi, kitu ambacho sio kawaida kabisa. Kibaya zaidi, usiku walikuwa wanakuja watu wanawachukua majeruhi ambao walikuwa sio wakufa na walikuwa wanaruhusiwa na mkuu wa idara ya mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Yeye huyo ni adui yetu namba moja, anaitwa Juma Mfinanga.
Okay, so it's okay.
Huyu ni yuko idara ya mapokezi. Yeye ni mtu wa CCM, maana hata viongozi wakija kutibiwa pale yeye ndio huwa anadili nao.
I see from Rwanda.
Lakini pia huyu mkurugenzi aliyepo sasa hivi naye aliruhusu majeruhi wachukuliwe wakauawe na baadaye wakarudisha miili tu, mpaka pale tuliposhtukia huo mchezo.
Okay. Vacation Yeah.
Sisi ndo tuliwakatalia baadhi ya majeruhi wasichukuliwe. Mimi binafsi kuna mmoja kati yao nilimuona kama kalazimishwa kuja kuwachukua majeruhi na kwenda kuwaua. Nikamuuliza, vipi, mnawapeleka wapi hawa? Akaniambia kuwaua ni oda. Sasa mkitaka wabaki hai, mkishawashuhudia, mkishawahudumia, msiwaache hapa, tafuteni pa kuwapeleka. Sisi tukiwakuta hapa tutawachukua wote tukawaue. Baada ya hapo tukawatoa wote wale na wengine waliokuwa wana afadhali kidogo, tukawatorosha waende nyumbani na hospitali za private. Lakini pia huu mchezo haukuishia hapo, waliendelea kuwafuata hadi maodini na kuwachukua, na wakurugenzi wanajua kabisa, ila baadhi yetu ila baadhi yetu tulikuwa tunawatorosha walio na afadhali kidogo, na wengi tuliwasevu kwa namna hiyo. Maoni yangu kuelekea 77, ikitokea watu wameumia wasiende hospitali za serikali kama itawezekana, maana wanawafuata na kuja kuwaua huko huko. Kingine, haya maelezo yangu kama itawezekana watu watangaziwe.
Hii watangaziwe ili hawa wakurugenzi waogope kufanya hivyo. Ikitokea watu wataumia tena, tuwataje kwa majina yao. Mkurugenzi wa sasa Muhimbili anaitwa Delila Kimambo, mkuu wa idara pale mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Hawa watu sio kabisa, na waliwekwa na CCM ili mambo yao yaende. Ukiingia kwenye mfumo wa Muhimbili bado hawa watu wanafanya kazi pale, na ina maana moja kwa moja na wenyewe ni washiriki katika operation za kuwaua wenzetu kwenye Mo 29. Ina maana tujaribu kutafuta picha zao na kupiga kelele na kuwaambia wananchi kwamba hawa watu ikiwezekana na vizazi vyao wapate kusikia kwamba wazazi wao walishiriki katika kuwaua vijana kwenye Mo 29 na mpaka sasa wapo ni waajiriwa pale Muhimbili. Katika hili nataka nirudi tena kwa huyo nani anaitwa nani huyo mkuu wa mkoa. Sikilizeni niwaambie saikolojia ya vita iko hivi. Anayekutisha au anayesimama na kukutishia, ujue anakuogopa, anajua wewe uwezo wako ni mkubwa. Lakini kama uwezo wetu ungekuwa ni mdogo, hata wasingetoka kututishia. So ina maana ya kwamba wanatuogopa sana sana, wanatuogopa sana. Ndio maana ameamua kuja kumtisha mtu asiyekuwa na silaha. Anakwambia tutachukua nguvu kubwa zaidi ambayo haijawahi kutumika Tanzania, ambayo hatujawahi kuionyesha. Imagine, yani mtu unaanza kumkadiria raia wa Tanzania ambaye hajui kupigana, ni raia mwema, unamwambia eti, yani ina maana kwamba katika ile Mo 29 watakuja zaidi, which means wanatuogopa, wanajua uwezo wetu. Kwa hiyo unapoona watu wanakuja kutisha, ujue wanakuogopa. Unaelewa? Hiyo ndo saikolojia yake kwamba mpaka anakaa mbele wanaanza kukutisheni, mjue ni wanawaogopa sana, ina maana mna uwezo mkubwa. Lakini kwa mfano kama sisi tungekuwa na uwezo mdogo, hata kutuongelea wasingeweza. Tena wangeongea yani partial partial sana, na isingekuwa hivyo kama wanavyofanya sasa hizi. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tuende kifua mbele, tuendelee kuwapelekea moto. Wanatuogopa sana, sisi ni wengi mno. Turejee kwenye mifumo ya usajili, mifumo ya serikali. Katika watu milioni 70 walioajiliwa hata milioni 1 wapo. Sasa katika watu 600,000 mpaka 7 na askari wote wa Tanzania wako humo. Umeona, kadiria hapo wanaweza kawa 200,000 300,000 hivi. Nafikiri aweze kufika hiyo. Tufanye makadirio 200,000. Sisi tuko wangapi? Hawawezi hata siku moja. Unapopambana na mtu siku zote wewe hangaika na mbinu. Ili ushinde vita yoyote lazima uwe na mbinu. Tactic. Tactic ndo ushindi unapoanzia. Napenda kutoa mfano mmoja mkubwa sana. Kuna watu 40 tu walimtoa Mobutu Uganda, ambaye alikuwa ni rais, ana majeshi, ana silaha za kila aina, lakini mbinu ambazo walitumia hawa madikteta ambao wako saizi mpaka saizi hawa kina Museveni na nani huyu Museveni na Kagame wenyewe walikuwa 40 tu porini, lakini walimtoa Mobutu. Kisa ni nini? Tactic. Walisumbuana nao ni mikakati, strategies and tactic. Ukiweza hivyo vitu viwili, kupanga mikakati, alafu sasa ndo unakuja kwenye mbinu, unamweka adui mezani, unasema kwamba huyu atakuja kulinda key areas zake wakati wa maandamano, alafu atatulazimisha sisi tupite kwenye barabara ambazo anazitaka wao, alafu hatuendi popote. Nini kifanyike? Tu identify njia za siri kama tunataka tufike kwenye target zetu, au namna gani tusonge mbele. Last time alikuwa anajua pa kutupata, sasa hivi aturuhusu atupate. Okay, kama watakuja kweli kinguvu zaidi, basi na sisi tunabadilisha mapambano, tunafanya mapambano tunajifunza sasa mapambano yanaitwa phantom. Kuna mapambano ya upepo, kuna mapambano ya kivuli, umeona eh? Hayo mapambano yote mnajifunza namna ya kupigana. Hayo mapambano ni ya kushambulia na kupotea. Tunapoteaje? Tunajificha wapi? Tunafanya nini? Tunasumbuana nao vipi? Tunajidefend vipi? Last time walituwekea barriers na sisi tunaenda kuwekea barriers, na haijalishi tutaandamana maandamano ya amani au ya fujo, lakini msiruhusu kabisa. Narudia tena kuambia, ukidisturb logistic ya adui umemaliza kazi. Yaani yeye ukimwacha azunguke umekwisha. Cha kwanza kabisa deal na logistic. Mgugo, mfungue Google uone kwamba logistic ina umuhimu gani katika mapambano. Logistic inafanya mfike, logistic inafanya vitu vingi.
Ile supply chain ya nanili ya kwa mfano wale si wanapiga mabomu ya machozi, si ndio? Wamekuja wamekaa sehemu, mkija wameshafika sehemu sasa, wanatakiwa kuna wenzao wakawapelekea vyakula, maji, wakawapelekea na mabomu mengine. Sisi hapo ndo tuko tunapambana. Mkidisturb logistic, wale wenzao watashindwa namna gani ya kuwafikia wenzao, umeona eh? Na wao watashindwa namna ya kusambaza na kuratibu mambo yao katika hivi vitu. To identify hizo barriers ambazo tutazitumia kuhakikisha hakuna free movement kwenye mapambano yoyote yale, yawe ya amani yasiyo ya amani. Lazima udili na logistic kwanza, basi umemaliza mchezo. Hakuna mtu atakaye supplyiwa chapa na nini hizi chakula, hakuna maji, hakuna mafuta kwa magari yao, hakuna chochote. Na mafuta yao atakapoishia ndio tutakapowapiga mabomu ya nanili ya petrol bombs. Tutadili nao vizuri. Ina maana na sisi tunawaambia hivi, mkija mrudi. Mmesikia nyinyi mbwa mloko hapa? Nyinyi mbwa, nyinyi askari CCM, yani watakao kuja kutufuata hamtorudi, mpo tutadili na nyinyi perpendicular, yani hamtorudi, labda mje na mabawa mluke, lakini wowote wale ambao tunawakilishani, wowote watakao kuja safari hii kutushambulia tutakapokuwa barabarani au tutakapokuwa tunapambana, hamna atakayerudi, kwa sababu tutadisturb logistic. Mbinu tunazo, uwezo tunao. Si mnataka tutishane, tutashana kweli. Uwezo tunao na nguvu tunao, mikakati tunazo. Tunawahakikishieni tu, hii tunayoongea ni zaidi ya yale ambayo tunayapanga behind the scene. Na mna haki kuja kututisha kwa sababu mnajua uwezo wetu na uwezo wetu tunao. Yaani wala hatuhitaji nyinyi kuweni na mabunduki, kuweni na kila kitu, sisi tutawashinda kwa mbinu. Kwa hiyo tunawatahadhari wale ambao watakuja waage familia zao kabisa. Mtakapoishiwa mafuta, mtakaposhindwa kutoka, tutawakunywa supu. Maagizo baada ya kudisturb logistic. Baada ya kudisturb logistic, tukumbuke kwenye Mo 29 wale wanaokuja wote ndio wauaji walioua wenzetu. Kwa hiyo askari yote utakayemuona wewe, sisi tumeshawazuia, tumewadhibiti, magari yao hawezi kupita, barabara tushapasua, nguzo tushashusha, miti, kila kitu, wanashindwa kurudi. Tunawatupia petrol bombs, lakini hakuna kumwacha hai hata mmoja. Kumbuka, ukimwacha hai atakuua. Naomba niseme hii sentence ambayo mnatakiwa mnapopata nafasi mwambie wananchi. Iko hivi: ukiwa vitani umekutana na jengo, adui wako wa kwanza aliyoko ndani ya jengo. Mkimwona askari wameingia na silaha, usikae ndani. Ukikaa ndani, yeye ndo adui, wewe ndo adui ya yule askari. Kwa hiyo anadili na watu wa ndani. Ndio maana mara ya mwisho waliua watu, kwa sababu anajua ule uko ndani unaweza ukampiga picha, unaweza ukatumia chochote ile ukamwattack, ukajiposition na ukamwattack akafa. Kwa hiyo hawezi kudili na mtu aliyoko nje sana sana kuliko na yule uko ndani, kwa sababu ni kosa kimkakati kuvuka jengo. Hakuna askari anayevuka jengo. Naomba mueleweshe, hakuna askari anayevuka jengo kwamba ngoja tu nivuke tu basi, inawezekana wamejificha hawa, inawezekana kuna wamama na watoto. No, lazima apitie kukagua na aangalie nani anaweza kanizuru hapa nikitoka tu, nikiwaacha kisogo, nani atanizuru hapa? Akuta mwanaume, akikuta mtu mwenye nguvu zake atamuua au kumjeruhi. So pindi nchi itakapoingia, tutakapoingia tena kupambana, watu wote waelimisheni, mtakapokuwa hapo maeneo tofauti tofauti, watoke nje, watoke nje, watafute namna ya kujicamouflage, kujificha, kushambulia. Pale ni vita. Umeona? Kwa watu wote waingie wapambane maeneo ambayo unaweza ukajificha. Ukisikia wanapiga, jitahidi kama kuna mwinuko lala, ule mwinuko wa mwinuko wote wa ardhi hauwezi risasi ikakunja kona, risasi inanyookaga. Kwa hiyo usiogope, wewe lala, laza kichwa chini, tulia. Ukiona gari, kuta wenye zege, miti mikubwa, mawe makubwa, watu wanajiposition. Usikimbie straight, piga zigzaga. Maelekeo ni kuwapeleka maadui ndani. Mwapeleke maadui ndani. Huku tunatengeneza barriers. Watu wajiposition, nasema kila siku. Mtu mwenyewe anaweza kujiteua akasema mimi nataka ni specialized kwenye barriers tu. Nitapasua barabara, Yaani wewe mwenyewe unasema sasa mimi nataka nitadili na barriers tu siku hiyo tukitoka. Kwa hiyo wewe utakuwa umefanya kazi kubwa mno, yani utakuwa umedeal na kitu, yani hiyo ndio backbone kama uti wa mgongo wa ushindi wetu. Hakuna atakayetembea, hakuna askari atakayetembea, hakuna atakayefanya. Na watakaovuka, watakaopita kabisa, kurudi watashindwa. Wakishindwa kurudi, hakuna kumwacha hai. Wewe askari ulioko hapa, tufungieni mpaka mmalize. Fungieni hizo akaunti, tunafungua tena. Lakini hizo restriction tunafungua tena. Atakayedhubutu kuja age na familia yake this time around, kwa sababu hao mnaodhania ni wale sio. Hakuna askari atakayerudi. Hicho tu ndugu zangu, backbone yetu, nawaomba sana, popote tutakapokuwa to disturb logistic, ushindi unakuwa mwepesi sana, hata silaha zake zitaisha. Ticha jana alifundisha hizi njia kwa kiraia, ni vizuri sana, na nilimuomba kwamba aje azirudie, ni nzuri sana. Umeona? Kwa hiyo ukiziangalia zile njia kwa kiraia za kuwachosha watu, kuwafanya hiki, kuwafanya hiki, kwa pale katika kuwachosha watu tunakimbia tunarudi, tunakimbia tunarudi. Zile njia ni nzuri, lakini sasa kuongezea pale tunawekea na beria, machozi yao, mabomu ya machozi yanaisha, hawapitiki. Wanakuja kuita mainjinia wa kijeshi waje watengenezee madaraja. Wakiwa wanatengenezea pale wanaunganisha unganisha machuma, wala watu wa beria mnawapiga mabomu ya petrol bombs, chupa mnawarushia. Kwa hiyo sisi ndo tutaweka kwenye target. Wakiwa wanatengeneza tena hizo barriers ili wavuke, sisi ndo tunapowapata. Umeelewa ndugu zangu? Tukiingia babani, hiyo ni vita. Mimi binafsi naitem kama vita. Kwa hiyo tuingie tupambane. Safari hii tuwanyooshe. Safari hii wakija, presi zinazokuja wanakaa wakuu wa ulinzi na usalama wote wanaanza kuongea na Watanzania kututisha. Wanapokuja kututisha tunawapangia tena mikakati, mbinu. Tukipanga tena tunarudi mpaka waache nchi. Nataka tuongee na CCM. Sisi hatuhitaji CCM. That's all. Tunahitaji CCM itoke madarakani. Full stop. Hatutaki kitu kingine. Tunataka kwanza mtoke madarakani, tusuke nchi yetu ili iwe nchi ya furaha kwa watu wote. Nchi iwe ya demokrasia na watu waishi kwa haki, sio uonevu wa kuua watu. Ndio tunachotaka. Kwanza tokeni madarakani. Full stop. Hamtaki. Tunachotaka kuambia hivi, yajayo yanafurahisha kwa sababu huko tunakokwenda mbeleni mtatafuta pa kwenda na itakuwa too late. Kwa nyinyi endeleeni, pandeni, mtutishe. Tunajua mnatutisha kwa sababu mnajua uwezo wetu. Uwezo ukamtisha mtu ambaye unajua aka sika dogo dogo tu nikaongea nacho cha nini, na kisubiri tukija nitakipiga. That's why mmeanza kututisha, mnajua uwezo wetu na hatutoweza kurudi nyuma katika hili, na mikakati yote tutaiweka mezani na mapigano yote tutaongea vizuri tu na tutafikia lengo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimeona nisipite bila kuongea, nashuka hapa mara moja, lakini nimefurahi kujumuika nanyi muda huu mpaka baadaye. Mi ni hilo tu.
Kamanda Jeje, mweupiga mwingi sana kamanda. Kanywe Pepsi pale kwa Mangi.
Asante, asante, asante.
Jamani, ngoja kwanza Jeje usishuke, ngoja. Jamani, hapa tuna watoto wa kiume hapa. Anayeongea haya maneno si mtoto wa kiume, tuelewane. Ni mtoto wa kike. Anayesema haya maneno ni mtoto wa kike, ambayo maneno alitakiwa yaongelewe na mtoto wa kiume. Tena mtoto wa kiume shupavu yule kabisa, ni mtoto wa kiume yule alokomaa. Lakini haya maneno yanaongelewa na mtoto wa kike, ni kwamba anaingia vitani, anajiandaa na vita. Sasa wewe wa kiume unayekuja hapa unakaa kututukana, wewe na huyu hapa, nani ana hasara katika hili taifa? Yaani unakubali kabisa nchi yako inaenda kukombolewa na mwanamke, mwanamke jasiri amesimama anaongea maneno haya, alafu wewe mtoto wa kiume unashindwa kusimamia kupambania taifa lako, na wakati wewe vijana ndo taifa la kesho, wewe ndo unaweza kuwa rais wa kesho, kiongozi wa kesho. Leo hii mtoto wa kike anaongea maneno ya ushupavu, maneno ambayo baba yako mwenyewe kama ndo mwenyekiti wa kijiji hawezi kuongea hayo maneno, maneno ambayo hawa akina Makonda hawezi kusimama na kuongea. Alafu leo tunasema kwamba tokeni kwenye ushindi, mnaka kuja kututukana hapa chini. I say, haya maneno yanayoongeleka hayaendi bure. Yaani siku zote anayeongea jua nyuma kuna vitendo vinatendeka. Maneno anakupa nyuma vitendo vimeandaliwa.
Tukutane Sabasaba, ndo mtajua ya maneno hapa alokuwa anaongea Jeje ni bure au haya maneno ndo wanakuja kutenda. Tukutane Sabasaba. Yaani Sabasaba tukutane, tutakuja na vitendo na shondo itapokuja kufanyika. Sabasaba wote barabarani. Sasa wewe na akili yako finyo, wewe na ubongo wako uliooza, kaa ndani. Kaa ndani waje kukutefua mavi. Kaa ndani jifungie tena kanunueni, kwa sababu kuna Matanganyika majinga. Tukisema maandamano, siku moja kabla ya maandamano wanaenda kununua vyakula na kujifungia ndani. Sasa tarehe 29 kiliwakuta waliojifungia ndani na kula vyakula ndani. Nenda kapitia video za wale waliouliwa kwanza, alafu ujiulize, je, mimi leo nakaa ndani nitapona? Jiulize kwanza, leo unavyojificha kule ndani utapona? Yaani uponi ni kifo, wanakuja kukuua ndani kwako. Ukombozi wako, toka nje kwenye watu wengi, toka nje kwenye barabara zenye watu wengi, tukomboe kwanza. Unakaa ndani, wewe sio raia wa Tanganyika. Unakaa ndani wewe, haya maisha umeyapenda? Unakaa ndani, hii hali umeizoea wewe kila siku ya unyanyasaji. Kila Mtanganyika ni lazima atoke nje. Ukibaki ndani ukifa, usije ukatulalamikia kwenye mitandao. Utakuwa umejiua wewe peke yako kwa mikono yako mwenyewe. Kwa mikono yako mwenyewe umewaita wauaji, njoeni nipo ndani, njoeni mniue. Kwa hiyo jamani Watanganyika, hii Sabasaba hakuna kupoa. Hii Sabasaba tumeshaitia dhamiri, hii Sabasaba tumeshainuia, tumeshaichinjia mbuzi, kama ni mbuzi kondoo tumeshachinjia. Yaani Sabasaba hakuna kupoa, kama ni dua tumeshaiombea. Walioko makanisani wamefunga, misikitini tumefunga. Hii Sabasaba ni ya ukombozi wetu, hakuna kutishika na maneno yao. Hata aje leo huyu Bimsumi ambaye sijui nasikia anaumwa kavunjika mbavu, avunjike hadi kisimi, hata aje kusimama aongee, hatumuelewi. Yani haturudi nyuma. Hata aje kuongea mkuu wa majeshi, jeshi la Kisenge, haturudi nyuma. Yoyote yule anayejijua kwamba ni katili asimame leo hii, aitishe vyombo vya habari aseme hatutishiki, hii ngoma irudi nyuma, imeshaondoka, imeondoka, tunakuja kukomboa nchi yetu. Full stop. Maneno mengi hatuyataki, tunataka vitendo. Nyie njoeni, ekeni mabeli, chukueni hadi migambo, waekeni kwenye majumba yetu, vyovyote mtakavyofanya, ombeni jeshi mpaka Urusi, ombeni jeshi Uganda, sijui ombeni jeshi Kenya. Sisi haturudi nyuma, hii ngoma inaenda. Yaani ni uwe ni kuue. Yaani hii ngoma imeenda safari, hatulazi mtu chini, tutawalaza nyie chini. Nyie si mnaona Watanganyika wanaongea, kwa kuwa sisi hatuna silaha. Silaha zipo kwenu, kila kitu, mabomu yako kwenu. Watanganyika wanababwaja tu wanaongea, watafanya nini? Sasa subirieni Sabasaba ndo mtaona Watanganyika wanafanya nini, Watanganyika wana silaha au hawana. Mtakapolianzisha tu ndo mtajua Watanganyika wametoa wapi silaha, ndo mtakapojua wametoa wapi. Nyie ongeeni, tubaruzeni, semeni mnavyosema, lakini tukutane ngoma Sabasaba. Yaani ngoma Sabasaba, mjanja nani? Nani anawini? Tukutane Sabasaba, msiongee mkatutishia. Nyie si mna kila kitu. Nyie njoeni Sabasaba tu pale, tukutane uwanjani. Uwanja uko pale, tukutane rodi Sabasaba, ndo tunajua mshindi nani. Mtashinda nyie au tutashinda sisi? Msitutishie, hatutishiki na maneno yenu, tushazoea. Tulishazoea. Kama ni silaha mlitupiga sana hadi za miguu, tushazoea. Njoeni na mabomu ya nendeni kamwambieni Putin awape bomu, mtulipue Watanganyika wote, ndio mtashinda nyie. Lakini kwa staili ya kututishia tishia, huyo mwenye kichwa kama upara, mwenye kichwa kama upara uvungu wa mapumbu wa Makonda, tunamuogopa mamake alomchoma na nywele akashindwa kuota na nywele, kipara kikatongeza mbele. Huyu Chalamila anayeongea kuboboja boja, kashatolewa chao chambo sadaka kashatolewa, mbuzi kafiri katolewa, anakuja sasa kuongea. Ye ni nani atutishie? Yaani mdomo mmoja utishie Watanganyika milioni 70. Yaani kamdomo kamoja kasimame eti kanatutishia, kamdomo kamoja kajitu kafupi akaeleweki, kali kamevimba vimba kama kalishaunguaga kashako, kanakula rushwa lakini akanawiri kenye rangi mbili mbili, yani kanasimama kanatutishia sasa, hatua tutakayechukua, nguvu itakayetumika ni sasa. Njooni na hiyo nguvu, njooni na nguvu patine, yani njooni na mjipange, yani jipangeni haswa. Sisi ndo Watanganyika milioni 70, sisi ndo Watanganyika, yani sisi tumeshawatoa hapo, sisi ndo Watanganyika, haturudi nyuma. Hii ngoma imeenda, hairudishwi nyuma, imeenda. Mkae mkijua kabisa tunakutana rodi, ndio tutajua wewe uliotutishia au sisi Watanganyika, nchi ya kwenu au nchi yetu. Mimi nimechagua kifo, sijue Mtanganyika umechagua nini. Kama umechagua kusimama na nchi yako, kifo bora nchi yako, simama kwenye nchi yako. Kufa utakufa tu, ndani kwako utakufa. Kifo kiko popote. Utoke kwenye maandamano, usitoke, utakufa. Uwe mwanaharakati, usio mwanaharakati, utakufa. Uwe sijui ni UVCCM, si utakufa.
Kifo akimchagui mwanaharakati, akimchagui sio, kifo ni kifo tu. Umeshaandikiwa utakufa, kufa. Na bora ukafa ukawa shujaa wa ukombozi wa nchi yako kuliko ukafa ukawa UVCCM, maana kizazi chako kitateseka, tutakipa laana mpaka kizazi chako kinachokuja kuzaliwa kitakuwa kina laana tulai. Yaani itakuwa laana tulai, tutakilaani mpaka kizazi chako kwamba wewe mzazi wako wewe alikuwa ni UVCCM, alikuwa hapendi maendeleo, alikuwa anapenda rushwa. Ni bora sasa wewe ukafa kwenye ukombozi wa nchi, tukakiangalia kizazi chako tukasema kweli alikufa shujaa, shujaa kwenye hii familia, watoto wake inabidi tukikomboa nchi yetu waangaliwe. Lakini ole wenu sasa nyie mnayeturudisha nyuma, tukomboe hili taifa, mtajuta. Yaani mtajuta, mtaona kiama kimekaribia. Tunawazumu na tunao, tunawazumu na majina yenu tunao, tunasubiri tu ukombozi ufike kwenye taifa letu. Mtaiona Tanganyika chungu, mtakimbia Zanzibar alipo Samia, alafu tuone Samia atawapokea. Nyesi mnamdhamini huyu Samia leo sijui alovunjika uti wa mgongo, avunjike hadi kinembe. Yaani sio uti wa mgongo tu, avunjike mpaka mbavu, vipande vipande avunjike, lakini aeme mpaka tukomboe taifa letu, tulitoe mikononi kwake. Hatutaki kujua kazidiwa, amekufa, haituhusu. Tunataka Tanganyika yetu, tunataka Tanganyika yetu. Aendelee mwingine.
Asante sana.
Guys, naomba kuendelea kiasi, naomba kuendelea kiasi. Nataka nirudi na slogan moja